Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na bado tuko katika furudhul wudhu, faradhi za udhu. Tulikuwa tushaelezea faradhi ya kwanza, ghaslul wajhi, kuosha uso. Pili, ghaslul yadaini ma'al mirfaqain, kuosha mikono pamoja na viwi viwili. Tatu ni mashu ras, kupangusa kichwa chote. Nne ni ghaslu rijlain, kuosha miguu miwili ila alka'bain, mpaka katika vifundo vya miguu. Na tano tukasoma ni atartib, kufuatanisha. Kufuatanisha yani ukitoka uso unaenda mikono, ukitoka mikono unaenda kupangusa kichwa, kutoka kupangusa kichwa unaenda miguu. Ukikosa taratibu ni ile mtu anaanza miguu mara anaenda uso na hivyo. Sasa leo tunasoma faradhi ya sita ni almuwalat. Na almuwalat vile vile ni kufuatanisha, lakini kufuatanisha huku ni kufuatanisha viungo bila kutenganisha muda mrefu. Yaani ukimaliza kuosha uso hapo hapo unafuatiliza, unaosha nini? Mikono. Hapo hapo umaliza kuosha mikono immediately unaosha, unapangusa kichwa. Ukipangusa kichwa immediately unaosha miguu. Kwa hivyo tartib ni kufuatanisha kimpangilio, na almuwalat ni ile ukishaosha uso hapo hapo unaosha mikono, bila umeosha uso mara unaongea unafanya hivi unafanya hivi, alafu rudi tena kutawadha, hapo utakuwa umekosa nini? Muwalat. Na vitu tufahamiane muwalat. Tayib. Asadisu almuwalat, sita ni kufuatisha viungo bila kutenganisha kwa muda mrefu. Wa huwa an yuwaliya baina al-a'dha'i fil ghusli, ni kuendeleza kuosha viungo mfululizo bila kuacha katikati. Fala yaghsilu ba'dhuha, na mtu hafai kuosha baadhi ya viungo. Thumma yanshaghila anil istimrari fil wudhu, kisha baadaye ashughulike katika kuendelea kutawadha. Illa idha kana al-inshighalu, isipokuwa lao kutatokea jambo la kumshughulisha, li'aridhin yasirin, jambo ambalo kwamba ni dogo litakwenda kumtatiza. Kwa mfano kafathi babin qaribin, kama kufungua mlango wa karibu hapo hapo, yani pengine kuna mlango watawadha, mara mtu abisha akafungua mlango tu haraka haraka, alafu ukaendelea kwa dharura. Fa innahu la yuathiru, basi jambo hilo haliharibu mfululizo wa udhu. Wayadullu liwujubi almuwalati, na dalili ya ulazima ya hii muwalat hadithu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba anna rajulan tawaddaa fataraka mawdi'a dhufrin ala qadamihi, mtu mmoja alitawadha kisha akawacha sehemu ndogo, yani kadri ya, akatoa mfano, yani mawdi'a dhufrin ala qadamihi, katika mguu wake, yani kadri ndogo akaacha katika sehemu kama ile, akawa hakupitisha maji. Fa absarahu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam faqala, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipomuona akasema, irji' fa ahsin wudhuaka, rudi ukamilishe nini udhu wako vizuri. Farajaa, basi akarudi. Thumma salla, kisha akaswali. Akhrajahu Muslim. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wa hadithu rajulin min ashabi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hadithi nyingine ya mmoja miongoni mwa masahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu akiwa anaswali.
Wa fi dhahri qadamihi lum'atun qadra dirhami lam yusibha alma'u, na katika nyuma ya miguu yake palikuwa na kama doa dogo, sehemu ambapo kwamba haijapata maji. Ilikuwa yani, Mtume akapiga mfano akasema mfano wake ni kama ukubwa wa dirham, yani kama design ya shilingi vile, sehemu haijapata maji, maji haijapita sehemu kama hiyo. Fa amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha an yuida alwudhu'a, ili arudi akatawadhe tena, wasala, na arudie tena vile vile swala. Sasa Sheikh hapa anasema wa wajhu alistidlali min hadhaini alhadithain, na ukiangalia sababu, yani upande wa dalili wa shahidi ya hadithi mbili kama hizi, ala wujubi almuwalat, hizi ni dalili za kuonyesha ulazima wa uwajibu kuendeleza, yani mfululizo wa muwalat bila kuacha katikati. Ndipo akaendelea kusema anna nabiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam ya'mur man absara ala qadamihi shay'an lam yusibhu alma'a bighasli dhalika alladhi lam yusibhu alma. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwamrisha yule ambaye kwamba alimuona katika unyayo wake, yani sehemu ya mguu wake hapajapata maji, hakumwambia Mtume kuwa aende akaoshe tu hapo mahali ndo basi, bali Mtume alifanya nini? Alimwambia aende, bal amarahu bi'adati alwudhu, bali Mtume akamwamrisha akamwambia rudi, nenda kafanya nini, ukatawadhe tena. Wakati alipomwona ile sehemu haijapata maji, Mtume hakumwambia nenda kaoshe tu hapo mahali, la, bali alimwambia arudie tena kutawadha. Walau kanat almuwalatu ghaira wajibatin, na lau kuendeleza mfululizo ile muwalat kusingelikuwa ni wajibu, lakafahu an yaghsila almawdhi'a alladhi lam yusibhu alma, basi ingetosheleza aoshe ile sehemu ambayo kwamba haikuwa ni yenye kufanya nini, haikuwa ni yenye kupata maji. Kwa hivyo hadithi mbili kama hizi zinatuonyesha kuwa ikiwa lau mathalan mtu ametawadha na kuna sehemu fulani haijapata maji, akaja akaswali, basi anatakiwa arudie tena akafanya nini, akatawadhe, hata kama alikuwa anaswala, kwa dalili ya hadithi kama hizi. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.